Mpenzi wangu, ile issue nilikwambia umefikia wapi?
Niambie. Issue gani mama mtu? Sikumbuki, unajua mambo mengi.
Ulipangia chumba jamani.
Yaani mbona sasa?
Au uko serious?
Hivi mama mtu, niko serious. Ila tumuombe Mungu Jumatano ikifika tu namaliza kila kitu. Unajua nataka kusafiri. Sharudi.
Sasa uone kama ni mbali.
Sio mbali. Kesho kutwa tu.
Ah, sawa. Halo? Ah, niambia mambo mengine vipi?
Mwingine fresh vipi? Mbona kama umekasirika?
Amna, niko poa.
Uko poa?
Halo? Mimi naweza simu yako mara moja. Halo shoga. Niambie. Kwani uko wapi sasa hivi? Ah, sawa nakuja. Poa.
Vipi, kuna nini tena?
Hamna kitu. Kawaida tu. Mimi ngoja tu niende.
Unatoka?
Hata muda wenyewe ushaenda.
Unaniachaje sasa mama mtu?
Eh, shoga yangu kuna nini? Mbona umenitoa mkuu hivyo? Nilikuwa na shemeji yako unajua.
We, yani acha tu shoga yangu. Yani hapa hivi ninavyoongea na wewe hivi, nimeacha wewe huko nyumbani, wamekuja. Yani mpaka nimechanganyikiwa sielewi. Yani hapa mpaka najuta kwa nini nilikudhamini rafiki yangu.
Wewe ni wewe leo kuniambia mimi unajua kunidhamini. Wewe huyo. Ila sikia. Hamna kitu haribika. Shemeji yako anasafiri. Kaniambia akirudi tu mambo yote fresh. Nasikia tena hapo niko naye. Ile namba nilokupigia ndio yeye mwenyewe. Yaani shemeji yako nakwambia ana hela. Na sio hela, hela chafu. Na mtu ana hela. Kwa hiyo shangu sijali. Na kitoka akirudi mambo yote fresh. Kwa hiyo hata usiwaze. Ni jambo dogo sana. Na hapa ameniahidi shoga yangu atanifungulia biashara. Upo mama? Ananipangia chumba. Si unanielewa? Hey. Yaani nakwambia ana hela, ana hela kweli. Kwa hiyo tunafanya hivi. Hapa tu sielewi. Nimeacha nyumbani na kwanza. Cha kufanya hapo tu tukatembee tu. Baadaye jioni tutarudi nyumbani. Maana hapa hamna namna. Maana hapa nilipo sielewi. Kwa hiyo basi tukatembee, tutajua kutakavyokuwa. Sasa dalali, mimi nataka chumba. Na chumba na sebule. Utanifanyia kwa shilingi ngapi?
Chumba kipo. Kuna vyumba viwili. Kuna chumba ambacho ni master, ipo kwenye nyumba ya fence. Alafu kuna chumba ambacho hakina fence. Kwa sijajua sasa option yako ulikuwa unataka nyumba aina gani?
Mimi hata kama kikao cha 80,000 hamna shida. Ila tu nataka hiyo ya fence, ndani ya fence. Kisiwe chumba cha nje. Ndio shida yangu kubwa hiyo.
Hilo uhakika. Sababu mimi sinaga kazi mbovu.
Poa, lakini hujaniambia unahitaji shilingi ngapi?
Sasa bei ya dalali inajulikana, anachukua mwezi mmoja.
Haya poa ndugu yangu, hamna tatizo, utanicheki basi.
Jioni nitakupa mrejesho.
Poa poa.
Poa.